Mwakilishi wa Katibu Tawala Mkoa wa Songwe, John Mwaijulu, ameongoza mdahalo wa kupinga ukatili wa kijinsia ikiwa ni sehemu ya kutoa elimu katika kuadhimisha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia. Mdahalo huo umehudhuriwa na makundi mbalimbali ya kijamii pamoja na wadau wakiwemo HJFMRI na taasisi zinazojihusisha na mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia. Lengo kuu la mdahalo huo ikiwa ni kujadili na kujengeana uelewa kuhusu dhana halisi ya ukatili wa kijinsia na madhara yake katika jamii.
Sisi kama jamii au kama wazazi tumejisahau, tumeacha wajibu wetu kabisa, na ndio maana vitendo vya ukatili vinaendelea kutokea katika jamii zetu. Kwa mfano, vipindi vya huko nyuma wazazi walikuwa wanakaa na watoto wao, wanawaeleza pale wanapokuwa wanaona kabisa mwanangu ameshakuwa, kuna mabadiliko fulani ambayo yanatokea katika mwili, anamwelekeza hupaswi kujihusisha na masuala ya mahusiano, hupaswi kufanya vitu moja mbili tatu. Lakini sasa hivi wazazi tumekuwa busy na kitu kinaitwa pepo shughuli. Tuko busy na shughuli, tunatafuta pesa kwa ajili ya hawa watoto, lakini tunawasahau hawa watoto walioko nyumbani. Lakini pia kitu kingine, wababa wetu wa sasa hivi tunashukuru sana, mko busy mnatafuta hela. Hebu mtupunguzie sisi wanawake mizigo. Wanawake tumekuwa tunapambana kiasi ambacho tumeshasahau kabisa majukumu yetu. Kwa mfano, mama anaamka asubuhi anaenda shambani. Katika halmashauri nilotokea wanaita katwa vibarua. Unaondoka asubuhi mpaka saa 6 unalipwa shilingi 4,000, 3,000. Saa 6 hiyo anarudi nyumbani, anapika ugali haraka haraka, anaondoka anaenda kwenye kibarua kingine, anatoka saa 10. Saa 10 hiyo akitoka amepita amejumua nyanya, anaenda nazo sokoni kuuza. Baada ya hapo anarudi saa 2 ya usiku, hajui mtoto ametoka shule, mtoto amekula nini, na hata kama kulikuwa kuna kiporo kimewekwa, hana uhakika kile kiporo kimeliwa na mtoto wake au kimeliwa na nani. Hajui mtoto amekutana na changamoto gani. Na ndio maana muda mwingine hata tunapokuwa tunapata kesi za watoto kuingiliwa tunafeli kwa sababu mtoto ameingiliwa juzi, anakuja kuletwa hospitali leo. Kwa kesi nyingi tunafeli. Kwa tunaomba wababa, huko mnakokuwa mnashughulika mnatafuta hela, yes, mnatafuta hela ni kwa ajili ya watoto, tupunguzieni mzigo sisi wanawake. Tupambane, lakini mtuwekee kwamba utapambana mpaka saa 8, muda huu ubaki kwa ajili ya kuangalia familia. Na muda mwingine tunapokea mpaka kesi kwamba wanawake wamekuwa wanawanyima kwa sababu wanakuwa wanachoka sana. Mwanamke kuanzia asubuhi mpaka usiku yuko bize na shughuli, amefika bado inabidi tena aanze kukuandalia na wewe msosi, afu bado tena umtake kimapenzi. Amechoka, hata kama atakuhudumia ni ile amelala tufanye, ukishamaliza utaniambia. Kitu ambacho sasa kinapelekea wababa wengi hawaridhiki. Kutokuridhika kwao kunapelekea wanaanza kutoka nje ya ndoa zao, ukatili unaanzia hapo.
Haya ndio hatukatai kwenda uhuru wa kupanga, lakini lazima kuwe na namna yake. Sasa yani nikusaidie ili ndio nilete tendo la ndoa. Yaani maana yake nalipia kwa gharama. Sasa haikuwepo hiyo mama, ni kweli tunafika hali tunazungumza kanisani kwamba lazima mama umhudumie, lakini bado achukue nafasi yake. Najua kwamba amechoka, amefanya nini, kuna mapendo yake, bado atabaki baba ni baba, ni mama ni mama. Ndivyo tunavyoishi kiroho. Sasa leo hii nataka ajue sawa. Usawa huu ndio kupelekea matatizo haya kuponyoko na mambo yametokea kutokea huko. Mimi niombe kwa kweli tutunze baadhi ya zamani, hata kibiblia tukiangalia, hata kwenye Agano la Kale, ukiangalia sheria za Musa zilikuwa zinatolewa kali. Ndio maana mtoto akifika mahali kwa mpaka mtoto alikuwa anachokwa kabisa. Na kama mtu akiingilia mama au nani, anasema analaaniwe na watu wote. Ni kitendo ambacho kilitolewa kwa ukali na watu waliheshimu.
Hata neno lenyewe la kusema kupinga ukatili likikaa hivyo hivyo, kupinga, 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 haliwezi kuleta majibu. Kupinga kizuri, kupinga kibaya, kupinga. Litafutwe neno zuri kwamba sisi hatutaki kabisa ukatili wa aina hii.
Waislamu kwa maana ya Waislamu, kama mtu amebahatika kufunga ndoa ya Kiislamu, mawaidha yanayopatikana siku ya ndoa yanatosha kuwa mwongozo wa maisha yake yote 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 kabisa, kwa mwanamke na mwanaume. Ile hotuba ya ndoa, sisi tunasema hotuba ya ndoa, lakini kwa Kiswahili kipesi, maelekezo ya siku ya ndoa, ile hotuba ya ndoa inatosha kabisa kuwa yani mwalimu wa maisha ya ndoa mpaka mwisho wa uhai. Hakuna kitu kinachobaki mle, hakuna kinachobaki kwa dakika hizo za 10, 15 za ndoa hiyo.
Akipatikana mwalimu mzuri wa kutoa hotuba ile ya ndoa ile, ni maelekezo makubwa kabisa.
Mila potofu, tumeacha desturi nzuri. Mzee wangu amesema turudishe kwa wazee wetu wa mila. Sasa hivi ukimkanya mtoto wa jirani, ujue polisi na kuhusu. Uongo kweli jamani? Tena kina mama ndio haswa anakuja akafunga kibwebwe, sawa kwako. Uone unapata uchungu. Mila nzuri tumeziacha. Zamani tukisema mtoto ni wetu sote, siku hizi mtoto wangu wangu kweli kweli. Sasa hii ni shida. Haya tunayoyaona ni matokeo. Yaani tunajaribu kutibu outcomes, wazungu wanasema tunapambana na matokeo. Lakini what is the root cause? Nini sababu mpaka tunafika hapa? Chini huko kwenye mzizi kuna nini? Hapa kwenye mti wenyewe tunapopitisha chakula kwenda kwenye matawi kuna nini? Tunaona mti unabadilika unakuwa wa njano, majani yanadondoka, hatujui why. Kuna nini chini? Kuna nini kwenye trunk? Tutapeleka polisi, tutapeleka mahakamani, watafungwa. Na kama mnafuatilia presi zangu za kila mwezi, tumekuwa tukitoa mafanikio ya kesi mahakamani. Na nilikuwa nitoe juzi, bahati mbaya tumecheza sababu ya uchaguzi. Watu wanafungwa kweli kweli. Arasio angekuwa hapa angetupa hizo data. Wanafungwa kweli kweli. Kuna mzee mmoja Songwe ana miaka 60 kabaka, tukamfunga miaka 30. Bwana anakwenda na 90. Kijiji hicho hicho kilichofuata kabaka mwingine hapo hapo. Kwa hiyo hata tukiwafunga, tusipobadilika, na ni jukumu la kila mmoja wetu hapa, tusipobadilika kuwapa elimu watu wetu waachane na haya mambo ya zamani na malezi ya watoto yakawa yetu sote, tutabadilika.
Umetolewa wito wa kila mmoja wetu kwa nafasi aliyonayo, lakini kwa taasisi tunazozisimamia kutimiza wajibu wetu. Tutakapotimiza wajibu kila mmoja kwa sehemu yake, huku tukizingatia kwamba wote ni waumini wa dini, basi tuzingatie pia na mafundisho tunayopewa, tutende haki. Jambo la msingi sana ni kutenda haki, tukitimiza wajibu, kutafuta ushahidi. Kwa mfano, kuna hoja ya afisa ustawi wa jamii kwenye eneo hili la ushahidi, wamesema kesi ya ubakaji au kesi hii ya ukatili, hata ukisikia saa 8 za usiku hutakiwi kusubiri kesho yake. Yaani ni dharura kama dharura ya ajali, mtu aliyepata ajali, kwa sababu ukichelewa maanake unaongeza uwezekano wa kupoteza ushahidi. Unapopoteza ushahidi unaenda mahakamani, basi kule tunaenda kuongozwa na hisia zaidi, kwa sababu hakimu hajawahi kushuhudia, yeye yuko kwenye meza anasubiri umletee ushahidi. Kwa hiyo tuna wajibu mkubwa sana kuhakikisha kwamba tunatimiza zile taratibu za ushahidi. Inachukuliwa PF3 inapelekwa kwa daktari. Je, daktari anaufahamu huu uzito? Afisa ustawi pamoja na mamlaka zote, ni vyema hata kabla tukawa na sisi tunaendesha mijadala ya kuhakikisha kila mmoja anayeshika nyaraka zile, sababu kwa ushahidi daktari kama ilivyotolewa mfano, daktari anaandika tu, lakini hajui pengine alichokiandika kina madhara gani kule mbele. Kwa hiyo tunapaswa kukaa chini tunapoona kwamba hili jambo linahusiana na ukatili, basi kabla ya kuanza kuandika na kufanya yote hayo tuhakikishe kwamba tumejiridhisha na taratibu zote ambazo zinatakiwa kufuatwa.
Kwanza nitoe shukrani zangu za dhati kwa wote ambao wameweza kwa namna moja au nyingine kuchangia katika mdahalo wetu mzuri ambao umeweza kutupa the way forward ya jinsi gani ya kuweza kukabiliana na ukatili wa jinsia katika mkoa wa Songwe, ikiwezekana kuutokomeza kabisa. Mengi yameongelewa na mganga mkuu wa mkoa, lakini tu mimi kwa niaba ya serikali ya mkoa nitoe ahadi ya kwamba yale yote ambayo tumekubaliana katika mdahalo huu, kwa upande wetu serikali tutahakikisha tunayatimiza kwa kadri tunavyoweza ili kuweza kutokomeza kabisa swala zima la ukatili wa jinsia katika mkoa. Aidha, nichukue nafasi hii kuwashukuru hiki MRI kwa kuweza kufacilitate zoezi hili na wadau wote wa swala zima la kukabiliana na ukatili wa kijinsia wakiwemo IMSOS na wengine ambao sitaweza kuwataja. Basi tunashukuru sana kila mmoja, na natoa rai kwamba kila mmoja atekeleze wajibu wake, kwani mkoa wa Songwe bila ukatili wa kijinsia inawezekana.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwa channel yetu ili uendelee kupata habari zetu.